Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka Azam Complex. Hapa ni jijini Dar es Salaam, mechi ya kirafiki ya kimataifa, Azam FC wakicheza na Zesco United, mabingwa wa kutoka kule Zambia, wakisafiri kuja kucheza na wenzao wa Azam FC ambao msimu huu wamekuja kivingine. Kamisa wa mchezo wa leo ni mchezaji wa zamani wa AFC, mchezaji wa zamani wa Azam FC. Yes, akiingia hapo. Yes, Zesco wakisalimiana na waamuzi wa mchezo wa leo tayari kwa mtanange huu ambao unasubiriwa na walio wengi. Kikosi cha Azam FC kikianza leo, Nathaniel Chilambo akianza. Uamuzi Ramadhani Kayoko ndo atakuwa mwamuzi wa katikati kwenye mchezo wa leo, akisaidiwa na Frank Komba na msaidizi nambari 2 ni Sudi Lila. Kikosi cha Zesco akiwepo Ian Aubrey Otieno ambaye ni raia wa Kenya akikaa langoni kule, lakini mbele pia kuna Mganda nambari 9 Alfred Leku. Yes, kocha Abdhamid Mwalim, kocha ni Numba. Nasubiri filimbi na ndio imelia kutoka kwa mtoto wa Temeke Ramadhani Kayoko, ikiashiria kwamba tunakwenda kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Habari Tanzania, lakini Mulibwanji Zambia. Bila shaka wote mkopoa. Maridadi ile Kasoma Luwawa kwa pembeni tena kule kwa Chipio Kasonga, inapigwa shuti lile kazuri, goalkeeper Kenneth Muguna. Cheza maridadi ile Prince Dube, cheza goalkeeper anatoa nje. Mara ya kwanza anajaribiwa utimamu wake wa mwili, muuaji mwenye sura ya kitoto Prince Mpumelelo Dube. Otieno akakataa. Msoni Mkandawire amepoteza mpira ule sasa kwa Tape Dinho. Tape anaingiza ndani kule kwa Mpumelelo, anaisusa geuka nayo pembeni huku, bado nafasi ile inatumbukana ndani kule, Tape Dinho tosha mpira ule John Chingandu. Shangwe zinaendelea jukwani. Yes, Azamka imeamka, imeitika na imekubali. Kwa ndani huku, pasi nzuri ile ndani ya boksi, maamuzi anasema hapo penalty hapana. Dube kaiweka pembeni, mtu kaipisha kule, Nathaniel Chilambo kaifinya, Chilambo kaipiga rabona ndani huko na Kazuri anaondosha Adrian Chama. Nia Kipre yeye anaondoka na kijiji chake. Kipre bado anakwenda, Kipre mwenyewe ndani ya boksi, Kipre anawekwa chini, mwamuzi anasema hapana. Isa Tanzania kuna zoezi la sensa sasa, akaamua kuonyesha namna ya kuhesabu watu kwamba mkuu wa kaya nani? Pasco Kabombe. Mkoa ngapi? Majina yao, kazi zao. Clement So Davis Kampamba natumbukizwa kubwa ndani kule, Muguna imewekwa ndefu kule ndani, watu sasa washindane mbio, amefanya late tackle ile, late tackle, kadi ya njano inatolewa na Kayoko, beki wa kushoto wa Zesco. Kupambana na Kipre Junior, inatumbukizwa kwenye lango la timu ya Zesco huku bado inazagazaga, inaonekana kuna mtu kumpitia kwenye mkono. Songa tumbukiza kubwa ndani kule, goal kick. Bila shaka watu wameshalipa 500 500 zao. Tumbukizwa ndani kule, tosha. Ndoye jaribu shuti la chini ile, Kazu na kamata goalkeeper Al Ahmada, lakini alijaribu ile Chipio Kasonga, winga wa kushoto wa Zesco. Lambo na Songa. Songa ameumiliki, anaingia, naona kwa kasi winga kushoto huyu, tumbukiza ndani huku, bado nafasi ile kwa Kampamba, ameshindwa kuupamba vizuri. Msindo rusha tena kwa Prince Dube. Dube anakunjuka mwenye shuti chini chini ile Kazu na goalkeeper Ian Aubrey Otieno. Nyosha mkwaju ule akaenda kuhakiki Aubrey Otieno. Sema hata kazi yangu mimi bwana, kama nafanya kazi ofisi ya CAG, ngoja ni hakiki kwanza. Iko sawa sawa.
Chini huko kwa Malikundoya, anajaribu mwenyewe beki wa kati ile. Babatiza mtu ile ni kona. Endi hivyo. Akaamua ende yeye. Mambo kama yaende unaenda wewe. Kwenda kuchonga kona ile, tumbukiza ndani huku. Goal! Namna gani ile? Almanusra. Kiduchu. Ruka wima wima, gonga. Kaenda nje. Mziko. Naam, ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyo. Hakuna mbabe kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Badiliko hao kaendelea kuonyeshwa juu ya skrini yako hapo. Mchezo zuri Delaheri. Upande wa Zesco na wenyewe anataka kuingia. Anaenda nje John Chishimbo na mmuona. Mmuona anakwenda nje pia Alfred Leku mshambuliaji ule. Kiungo mkabaji wa timu ya Zesco United. Natumbukiza kubwa kwenye lango leo, kwenda nje goal kick. Lusajo Itiwa Chilunda mara ya pili anakutana na shughuli. Lianga nyuma ya mpira anatumbukiza kubwa ndani kule. Anakosa bado nafasi ile kwa Edo. Kwenda nje mpira ule tumbukizo ule watu akaikosa. Kamkuta Edward Manyama. Kaamua kuituma salamu kule pembeni kumtafuta Bruce Kangwa. Bado ana uwezo wa kuipata, ameipata ndio Bruce Kangwa. Anaingiza ndani chini chini huku. Bado anaiwahi Ayubu Lianga. Cheza na Shabani Idi. Chilunda babatiza. Kapiga fyongo Idris Mbombo. Weka kule kwa Bruce Kangwa. Anaitumbukiza kubwa kule Kangwa, Mbombo kwenda nje mpira ule. Aliitoa akaiomba tena. Bruce Kangwa hakuwa mchoyo wala hakuwa na hiana. Akamwambia hiyo hapo baba. Anaonekana kocha wa Yanga hapa Nabi. Mchezo wa tatu bila shaka baada ya Polisi na kucheza na Coastal Union. Yes, kutana nazo. Mchezo wa tatu bila shaka kama nakumbuka ratiba vizuri. Kosea sana utakuwa ni mchezo wa nne. Nabi Professor. Michezo miwili yote anaweza akacheza Arusha, Polisi na ule wa Coastal Union, kutokana na sababu mbalimbali za kiwanja. Vile Yusuf Bakhresa akionekana anazungumza jambo na Karia pamoja na Popat. Nasro Idrisa Faza pia yuko pale, Philip Alando hali kadhalika na viongozi mbalimbali wa Azam FC wakijadiliana mambo kadha wa kadha. Rusi kisha kwa Willy Bol Maseki. Haya, kona kawaheri kwake akuwa usawa wa goli. Kona anapiga Zesco United wa kirafiki wa kimataifa ikiwa ni Azamka 2022. Offside, amefaidika kwa kuwepo kwenye eneo la kuotea, ikiwa amepoteza imani na golikipa akirudishiwa tu anza hey! Na kaupoteza nafasi ile kwa Zesco, ingiza ndani kwa ametuliza maridadi ile, piga ndani kule, cheza na unyaka golikipa. Pigwa fenti pembeni kule, anatumbukizwa ndani huko, tosha. Edward Manyama anapiga kona kuingiza kwenye lango la timu ya Azam FC kule, gonga kichwa kile, baada ya kupiga sasa Akaminko naye anapiga, Mbombo naye kapiga, Chilunda anababatizia mtu, bado hajatulia, timu yake bado haijapata goli. Aliruka pamoja na mikono ile akuruka sawa sawa, kadi ya njano na mkono wake dhahiri ulienda kwenye uso Shabani Idi kupiga Adrian Chama. Cheza ndivyo sivyo James Akaminko na kadi ya njano anapewa. Kwa chini Adrian Chama aliingia mzima mzima James Akaminko. Alichelewa mpira ule. Kati nafuatilia.
Ya mtandaoni nini kinaendelea? Rayvanny. Mchezaji wa tatu anaingia kwa mkupuo, anaonekana anatoka nje. Yule ni Chipio Kasonga, jezi nambari 17. Kuna 26, 25, 17 pia katoka. Ayubu Lyanga, tumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile. Haya zaidi yule. Wachezaji watano wanaingia kwa shughuli ipo. Manyama kwenda kwenye bench, ameingia na ametoka. Ayubu Lyanga, Zaidi Mbombo, wote wanatoka. Tepsi Evans anaonekana anaingia. Agrey Morris pia anaingia. Tepsi Evans, Tepsi agangamara. Tepsi Evans bado anaweka kwenye njia, anaiomba tena. Tepsi anaiweka tena kwenye njia, jaribu Kola, kwenda nje ya Rogers Kola, haikuwa sawa sawa. Kwa pasi katikati ya msitu wa watu, target ikaenda nje ile ya Rogers Kola. Watu wanaitaka mbele huku, imewekwa kwenye na Ismail Azizi anaigusa. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anamwambia nyanyuka. Lusajo Elukaga Mwaikenda cheza na Tepsi Evans. Mambo mengi wametisha, amewacha watu. Tepsi ile, lakini bado target yake haijamuendea sawa sawa. Mpira ukaenda nje. Aligusa ile Ismail Aziz Kada, pengine mwamuzi hakuiona sawa sawa, mwambia hapana. Kijana kutoka Zambia, imewekwa ndefu ndani huku, kipa ametoka yule, Alitoka mbali kweli kweli. Agrey Morris anaondosha. Za maridadi pale anavutwa ile, naam, dhahiri. Za maridadi pale anavutwa ile, naam, dhahiri. Amepiga chini chini ile. Hey, amenyosha ile kampamba James Akaminko. Ah. Hey. Kapigwa mtu harusi hapa. Tepsi naye kaonesha vitu. Ah, Tepsi Evans wewe. Ah. Cheza maridadi mbele kule ndani kwa Kola. Anafanya vitu vyake hapa Tepsi Evans. Kaingia na kakismati fulani hivi, anawekwa mtu chini, Cleopas Mkandala yule. Kadi ya njano inatoka. Ingeharibika ile, imewekwa kwenye njia kule kwa Bruce Kangwa. Mbombo ameingia ndani. Kangwa, Ismail Aziz yule ameingia ndani. Kangwa anatumbukiza ndani huku. Bado anazagazaga Kola. Kwenda nje, goal kick. Sasa Tepsi Evans atesa, goalkeeper anapangua mpira ule. Zinakuwa ninge ninge nyingi, kwamba ninge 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 ndio imeasha kondo. Unaambiwa piga. Tepsi Evans ameingiza kona kubwa ndani kule, imerejeshwa tena huku. Dalaheri. Kona nyingine. Tumbukiza kubwa ndani kule, Tepsi Evans. Gonga Gray. Hapa lingeingia goli ndio ungesikia kelele zile za mashabiki. Ya Timothy Chelula, sound engineer matata kweli kweli, lakini leo hakuwa na bahati hiyo ya kunipa mahewa ya kutosha, hakukuwa na goli lolote. Wallace Karia akimpongeza pale Yusuf Bakhresa kwamba hongera sana, na mpira wake mkononi Ramadhani Kayoko Mwanatemeke, shughuli kaimaliza. Kola na Chama wakitaniana, wote ni Wazambia, wanafahamiana vyema. Yes, kocha Mumamba Numba na mwalimu Mwandila pia Noel yuko pale, ameshakaa Tanzania miaka ya kutosha tu. Dakika 90 zikimalizika, Azam FC 0, Zesco United 0. Kabumbu likimalizika namna hiyo, Azamka ikimalizika namna hiyo.